Msikilizaji wetu ambaye unatusikiliza. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa neema hii, asante kwa kibali tena kutupa nafasi ya kuingia tena katika studio hii Jehova. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu ambao Mungu anaenda kutusikiza sasa kipindi hiki cha Saa Ukombozi. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ambao ulisikiza kipindi hiki. Mtu anasema kwamba sina mtu. Naamini kwamba sasa hivi lazima ujipatie mtu, kwa sababu yule mtu alisema sina mtu akitegemea mtu, kumbe alikuwa anatakiwa muangalie Mungu mwenyewe. Lakini leo tutazungumzia kipindi ambacho nasema kwamba panapo majira yale yale.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa panapo majira yale yale. Kumbe kuna majira ambayo tumewekewa. Panapo majira yale yale, kuna kitu ambacho kilifanyika wakati ule ule, mwaka ule ule, muda ule ule. Kumbe kuna kitu ambacho adui huwa anapanga kwa ajili ya kuharibu hatima za maisha yetu. Huwa anaangalia lango la muda, kwamba muda huu sasa kwa kuna kitu ambacho adui amekiweka katika maisha yako. Yamkini ni ndoa au biashara, uchumi, watoto, lakini tunazungumzia muda ule ule. Tunaenda kuangalia kwenye kitabu cha Kutoka, Matendo 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasomea hapo Pastor Irene.
Nitasoma.
Yes.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Mm. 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 Mm.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Mm. Mm. Ndio.
Mstari wa 3.
Mm.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akashika na Petro.
Mm. Mm.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Asante kwanza hapo hapo. Biblia inasema panapo majira yale yale mfalme akanyoosha mkono wake kuwatenda watu wa kanisa. Ina maana kwamba tayari kuna kitu kilikuwa kimeshafanyika. Lakini hicho kitu kimefanyika, akaona kwamba aha, wamenyamaza, hakusita, akaona kwamba tayari amtende tena mtu ambaye anaitwa Yakobo kwa sababu kanisa lilinyamaza. Wakati anafanya hivyo walitulia. Biblia inasema kwamba akamchukua tena Yakobo akamuua. Majira yale yale. Bado kanisa lilikuwa limenyamaza, halikuweza kuongea chochote. Lakini alipomgusa mtu mwingine ambaye anaitwa nani? Petro, kanisa likashtuka.
Petro.
Tunaona kwamba ni vitu vingi ambavyo huwa shetani amevipanga juu ya kuharibu hatima za maisha yetu. Majira yale yale kuna kitu ambacho umetengewa, adui ameandaa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Haushituki, umenyamaza. Majira yale yale, muda ule ule, kuna kitu kinajirudia rudia katika maisha yako, lakini haushtuki. Lakini Biblia inasema tunapoendelea, Biblia inasemaje tunapoendelea pale pale?
Tunapoendelea mstari wa 4 nasema, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani.
Huyo ni Petro, akamweka gerezani,
Akamtia mikononi mwa vikosi vinne
Akamtia mikononi mwa vikosi vinne
vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Hebu tukiangalia hapa, aliweka vikosi vinne vinne. Hebu kipiga mahesabu ni watu wengi sana. Analindwa mtu mmoja tu hapo. Ndivyo adui ambavyo huwa ana majeshi yake, anaanza kuandaa. Hapa Petro alikuwa anaandaliwa ili aje atolewe wakati wa Pasaka, akaanza kulindwa. Ndivyo adui huwa anatega, anaweka mitego yake, anaanza kulinda kwanza, kuandaa, kwa sababu ule muda umekaribia, yale majira yamekaribia, yule muda umekaribia, ili kupata kumtenda mtu na kuharibu hatima yake. Lakini mstari wa 6 anasemaje?
Mstari wa 6 anasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Ndiyo. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala,
usiku ule ule Petro alikuwa amelala, alikuwa analala katikati ya askari wawili,
alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili,
amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Lakini tukumbuke hapa kwamba Petro yuko gerezani na analindwa pamoja na walinzi, yuko katikati, lakini tayari kanisa limeshamwomba Mungu. Kwa sababu gani? Walishtuka walivyoona kwamba watu wameuawa, baadhi ya watu, akachukua tena Petro Yakobo akauawa. Walipomchukua tena Petro, kanisa Biblia inasema likashtuka. Wakashangaa. Majira yale yale watu waliteseka, muda ule ule tena akachukua Yakobo na akauawa, na Petro akaa katika maandalizi, yani kwenye target ya kutaka kuuawa.
Yes.
Ndipo Biblia inasema kwamba wakashtuka, kanisa likamwomba Mungu. Karibu Eliza, uendelee.
Asante Pastor Edina.
Neno la Mungu linasema, kichwa cha habari, majira yale yale.
Ndiyo.
Lakini tunaona shetani hutumia majira na nyakati kutesa watu.
Ndiyo.
Unapoona matukio yanayojirudia rudia katika familia yako ama katika ukoo, basi fahamu kwamba Ibilisi hutumia lango la muda kuingiza vitu alivyokusudia. Haleluya. Majira yale yale, Ibilisi anaweza akatengeneza ajali kwa kutumia eneo. Ajali inaweza ikawa inatokea eneo lile lile, yani kila wakati au kila baada ya mwezi ajali itatokea eneo lile lile. Lakini tunaona kwamba majira yale yale na nyakati zile zile, Ibilisi anaweza kuleta kitu kama kifo katika familia. Utashangaa mwaka huu ndugu ameondoka, yani amekufa kwenye ile familia, lakini mwaka unaofuata mwezi ule ule mtu mwingine anakufa kwenye ile familia.
Ndiyo. Yes.
Au magonjwa. Hata tukiangalia magonjwa, baadhi ya familia ukute kwenye ile familia mwezi ule ule, kama ni mwezi wa 5, basi hata mwakani mwezi huo huo mtu mwingine ataugua. Ndivyo ilivyo hata katika biashara.
Ndiyo.
Kuna mtu anaweza akaanzisha biashara, lakini baada ya muda tu au unapofika wakati fulani ile biashara yake inafanya nini? Inayumba. Lakini usipogundua kwamba matukio yanayojirudia rudia chanzo chake ni adui, basi adui ataendelea kufanya nini?
Yes. Kukuumiza.
Kutesa. Kwa sababu Ibilisi hataki kuona watu wanafurahi. Lengo la Ibilisi ni kuona analeta uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nikuombe we msikilizaji unaisikiliza hii habari leo, ukiona vitu ambavyo vinajirudia rudia kwenye maisha yako, kataa ile hali, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi sitaki hii hali. Omba, usikae kimya, usione ukajiuliza hivi kwa nini inakuwa hivi. Watu wengine wanajiulizaga wakiona matukio yanajirudia, wanasema ni nini hichi, wanaanza kujihoji baada ya kuchukua hatua kwamba kwa nini familia yetu mwaka jana mtu fulani alifariki, lakini kwa nini mwezi ule ule mtu mwingine ameondoka? Kwa nini? Ukiona hiyo hali inayojirudia rudia, basi nenda mbele za Mungu, kataa ile hali, mwambie Mungu, hii hali mimi sitaki. Hali ya magonjwa sitaki. Hali ya vifo vinavyotokea kwa kujirudia rudia sitaki.
Lakini tazama hapa, Biblia inasema kwenye kitabu cha hiyo hiyo Matendo mstari wa 3 anasema akiona ya kuwa imewapendeza. Mambo haya huwa yanajirudia kwa sababu huwa tumenyamaza. Na ndio maana anasema kwamba akasema akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi.
Kabisa.
Hapa si Wayahudi, ni wewe na mimi ambaye unayesikiliza sauti hii sasa hivi wakati studio. Kumbe kuna vitu ambavyo anasema kwamba huwa tunanyamaza. Biblia inasema kwamba akaona imewapendeza, akarudi tena akamua Yakobo. Akaona tena wamenyamaza, akaona ya kwamba wamchukue Petro, ndipo aliposhtuka. Kwa mara nyingi kumbe huwa tunanyamaza. Shida ni kwetu. Tunapopata jambo kubwa ama tunaona msiba unajirudia rudia kama alivyosema mtumishi wa Mungu Eliza. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinajirudia katika maisha yetu. Lakini huwa tunanyamaza, hatuchukui hatua kwamba kwa nini hiki kimekuwa hivi?
Amina.
Kwa nini kila mwezi kitu kinatokea? Yamkini kila mwezi una mtu wako analazwa au mume wako au wewe mwenyewe unalazwa ambao unasikiliza sauti hii sasa hivi. Au chukue hatua, akaona kwamba kumbe imewapendeza, akaamua kuingia tena. Ndivyo adui anavyotutarget. Anapoona kwamba jambo limekufurahisha, umetendewa na wafu umelikubali unyamazi, anaingia tena.
Amina.
Anaamua tena kukuumiza tena. Utakaposhtuka ameshatenda vitu vingi vibaya vya kukuumiza. Karibu Pastor Irene, uambie wasikilizaji.
Asante. Asante. Ndugu msikilizaji, tukiangalia kile kitabu cha Yohana 10:10, neno la Mungu linasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu.
Yes.
Biblia inasema mwivi ni shetani.
Yes.
Anasema mwivi haji ila aibe.
Aibe.
Kwa shetani nia yake kubwa anapokuja kwako ni kuiba.
Kuiba.
Anachotaka ni kuiba afya yako, kuiba fedha zako.
Ndio.
Tunaona hapa na nini na Mungu anasema nyakati zile zile.
Zile zile.
Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe ugonjwa unaweza kuwa ni mgonjwa au unaweza ikawa ni ugonjwa unakurudia yeye. Kuna wengine ni wagonjwa, anaugua, Ikifika kila mwisho wa mwezi, mimi kuna dada mmoja ambaye tuko nataka kutoa ushuhuda pale ofisini kwetu.
Ya, unakurudia tu ugonjwa. Mm. Yes.
Yeye ikishafika karibia mwisho wa mwezi apokee mshahara, yeye huwa anaugua, anaanza kuumwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili atoe hela zake. Kwa hiyo adui kazi yake ni kuiba.
Kuiba.
Kwa hiyo anataka kuiba nini? Hela zake.
Anaiba hela.
Kwa hiyo kila ikaribia mwisho wa mwezi anaugua, anakwenda hospitalini, anatibiwa, hela zimeondoka hivyo.
Mm. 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 Mm.
Anapitia nyakati hizo, nyakati zile zile, kila anapokaribia mwisho wa mwezi.
Mm. Hizo hizo. Mm. Mwisho wa mwezi.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu unayenisikiliza, nimesema kwamba shetani mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuua.
Mm. Mm. Mm.
Anaua, anaharibu.
Mm. Mm. Anaiba.
Kazi ya shetani ndio hiyo, anachinja.
Hii ndio kazi yake. Mm.
Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza hapa, unatakiwa kujua ya kwamba ukiona hii hali ya kujirudia rudia, wakati mwingine ni mimba.
Yes. Mm. Mm. Yes, natoka mara kwa mara.
Kuna mtu mwingine, kuna dada mmoja kanisani hapo, alikuja kanisani, alikuwa kila ikifika miezi 6 mimba inatoka.
Eh? Mm. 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 Kabisa.
Kila ikifika miezi 6 mimba inatoka.
Inatoka. Mm.
Mimba karibia 8 zimetoka.
Simetoka.
Alitoa ushuhuda kanisani pale.
Mm.
Nani pale akaombewa, lakini akapona kabisa.
Mm. Leo ana mtoto.
Leo ana mtoto.
Mm. Leo amepakata mtoto.
Amepakata mtoto.
Mm.
Lakini angekubali ile hali, leo hii asingekuwa na mtoto, ingekuwa ndio desturi yake.
Mm. Kwa alishtuka.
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 Akaona kwa nini?
Kwa nini hali inajirudia rudia hii hali?
Akaja kanisani, akataka msaada kwa Mungu.
Mm. Mm.
Aliona hapana, mtu mwenyewe anaweza kanisaidia ni Mungu.
Mm. Ni Mungu peke yake.
Akaona nije kanisani. Kwa hiyo leo hii ana mtoto, lakini ilikuwa ni kila baada ya miezi 6, kila baada ya nyakati zile zile.
Mm. Mm. Zile zile.
Ikifika miezi 6 mimba inaporomoka.
Mm. Yes.
Ikifika miezi 6 mimba inaporomoka.
Hatari sana.
Sio huyo tu mtumishi wa Mungu, hata mimi mwenyewe kipindi cha miaka 10 iliyopita kule ilikuwa na hali ambayo ilikuwa ni malaria.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa na malaria moja ya ajabu sana.
Mm.
Kila mwezi ilikuwa lazima nilazwe hospitali.
Mm.
Ilikuwa inakuja malaria, naugua, na kunywa dawa.
Mm. Mm. Mm.
Nikinywa dawa ya kwanza siponi.
Mm. Mm.
Nikienda kupima imeongezeka, imekuwa ni 4.
Mm.
Nikinywa dawa nyingine imeongezeka, imekuwa mpaka niwekewe drip.
Mm. Na leo ni kawaida.
Ikawa mpaka nitundikiwe drip.
Mm.
Ile hali ikaendelea.
Mm.
Ilifika wakati nikaichoka ile hali.
Kaichoka.
Ilipofika mwezi wa 12 nilimwambia Mungu, Mungu, hii hali nimechoka, sitaki.
Mm. Mm.
Mimi wakuwa nalazwa kila mwezi lazima nilazwe hospitali.
Kabisa. Ulazwe.
Kila mwezi lazima nilazwe hospitali. Lazima nitundikiwe.
Mm.
Nisipotundikiwa drip siponi.
Mm. Uponi.
Unaona shetani alivyo mjinga.
Ndiko hivyo hivyo. Afu hujashtuka hapo.
Kazi yake ni kuharibu. Nilikuwa sijashtuka, nilikuwa nakubali tu, najua naona mwezi nimeshaugua saa hizi mpaka drip.
Unaona ni kawaida. Mm.
Kwa hiyo yaani najua kabisa hapa, najua kabisa hapa mpaka nitundikiwe nini?
Umekubali ile hali. Mm. Drip.
Drip ndipo nipone.
Mm.
Lakini nilipokuja kuona nikachoka ile hali, nikasema hapana, hii hali imenichosha.
Mm.
Ilikuwa ni mwezi wa 12.
Yes. Mm.
Nikamwambia Mungu, mwaka unaoanza hii hali ya malaria siitaki tena.
Mm. Kabisa.
Nilimuomba Mungu, nikatoa sadaka ule mwezi wa 12, nikamwambia Mungu, mwakani napoanza huu mwaka sitaki tena hii hali ya homa.
Mm. Mm. Ndiyo. Inipate.
Nikaikataa ile hali.
Yes.
Nilipoikataa ile hali sikuipata mpaka leo.
Mm. Mm.
Mimi malaria yaani sinywi dawa ya malaria, sijawahi kulazwa na malaria kwa sababu nilikataa nini?
Mpaka leo. Mm. Mm.
Ile hali.
Ile hali ulishtuka.
Nilishtuka, nikaikataa ile hali.
Eh? Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vya kujirudia rudia.
Ya kujirudia rudia.
Msikilizaji unanisikiliza, kuna vitu ambavyo hata wewe au ndugu yako katika ukoo wenu au hapo unapoishi au kwenye ndoa yako, kuna vitu ambavyo vinajirudia rudia.
Mm. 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 Mm.
Hata leo Pastor Irina, kuna mtu amekuja kwangu nyumbani pale, amekuja dada mmoja akaniambia, mtumishi, nina shida sana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Nikamwambia una shida gani?
Mm.
Akaniambia nimekuja hapa, nimeshazunguka kwa waganga, nimetembea sana.
Mm.
Akaniambia mimi nina ndoa, ndoa hii ni ya 4 nilionayo. Kila ndoa ninayoelewa sijui ninatoka, yani sijui inaishaje, sijui, sielewi.
Unatokaje? Haelewi. Mm.
Ndoa ya kwanza sikujua, nikajua ni utoto.
Mm.
Nilikuta nimetoka, nikajua ni utoto.
Mm. Mm.
Ndoa ya pili nikatoka.
Mm.
Ndoa ya tatu nikatoka.
Mm. Mm.
Hii na mtoto na yenyewe nimetoka. Alafu na matatizo, kila ninachoanzisha hakiendi.
Mm. Mm.
Mambo yamekuwa ni magumu.
Mm.
Nikamwambia umefika mahali sahihi. Umefika kwa Yesu.
Yes. Ndio.
Muamini tu huyu Yesu atakusaidia.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kumbe ni yale mambo ya kujirudia. Shetani kazi yake nimekwambia, anapokuja kazi yake ni kuharibu.
Ni kujirudia rudia. Kuharibu.
Kazi yake ni kuiba.
Mm.
Anaiba furaha yetu.
Huwa naiba.
Ndugu msikilizaji, furaha yako inaweza ikaibiwa na shetani.
Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Maana huwezi ukawa na furaha kama unapitia hali hii.
Haiwezekani.
Huwezi ukawa na furaha kama unapitia masuala ya ugonjwa kila mwezi.
Mm. Mm.
Wewe yaani kishafika ile wakati unajua ndio wakati wangu.
Mm.
Kuna wengine wanaita ni mwezi mchanga.
Yes.
Ukishafika ule mwezi anaanza kuanguka au ile shida linafanya inatokea.
Mm. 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 Inatokea. Mm.
Anajua kabisa wakati huu umefika, wakati wangu wa kuwa na tatizo.
Mm.
Kwa hiyo furaha inaondoka.
Mm.
Kazi ya shetani ni kuiba.
Anakuja kuiba furaha. Lakini ukiendelea hapa chini Biblia inasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Yes. Nao tele.
Kristo alikuja.
Yes.
Shetani anapokuja anakuja kuiba, anakuja kuharibu, anakuja kuchinja.
Kabisa. Ndio.
Ndio kazi ya nani? Ya shetani.
Ndio kazi yake shetani huyo.
Lakini Kristo anapokuja ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Tele.
Yaani Kristo anachokuja kwetu tupate uzima, vile ambavyo vimekufa virudie uzima, yale matendo ambayo ni ya kujirudia rudia yawe na uzima tena.
Oh, Jesus. Kabisa. Visho uzima. Yawe na uzima tena.
Kwa hiyo tunapoona hii hali tuende kwa Kristo ambaye amekuja kwa ajili yetu. Unajua watu wengine wanaenda kwa waganga, ukiona hivi wanaenda kwa waganga, hawajui kule wanakopoteza. Huyu dada ameniambia nimetembea kwa waganga sana, lakini sijaona matokeo. Yaani kila nikifika mahali kila mtu ananichukia.
Oh, Jehova.
Naweza nikampigia hata rafiki simu, nampigia naambia rafiki yangu, ananiambia mimi unasemaje? Na ni rafiki yake. Kila anakokuona anasema amepata kazi, ameitwa kwenye kazi, kwenda kwenye kazi, amefika kazini anaambiwa arudi, tutakuita siku nyingine.
Ndio.
Unaona? Na ameitwa kazini, njoo kazini, ameenda, amerudishwa.
Na ameitwa kazini, amerudishwa.
Hiyo ni hali ya shetani. Shetani anaiba furaha ya kwako.
Shetani huwa anaiba furaha kwa kweli.
Kazi yake ni kuiba furaha yetu. Hataki tuwe na uzima, hataki tuwe na furaha, lakini kazi ya Kristo ni kutupa sisi uzima.
Amen.
Tutakapokubali, yani utakapokubali tu kwamba yeye akupe uzima, atakupa uzima.
Ndio. Yes.
Maana alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Kabisa. Tele.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji, usiendelee kukaa na hali ambayo unaiona. Usiendelee kukaa na hali ambayo na kila wakati inajirudia rudia.
Yes.
Usiendelee kuona hata ndugu yako kila wakati anaishi maisha ya shida, kila wakati labda ni wa kuugua, mwezi unafika anaugua, anaenda hospitali, ukifika mwezi mwingine tarehe ile ile anaugua, anaenda hospitali. Yani inakuwa ni kila, yani mwingine ni kila mwezi, mwingine ni muda, wengine yani kila mtu anakuwa design yake. Lakini mradi tu shetani amemtesa. Maana shetani anapenda kutesa, hapendi kuona una furaha.
Kabisa. Shetani anatesa.
Ndio maana unakuta kila wakati anakuachia furaha kidogo, baadaye anarudi tena.
Anarudi tena.
Huwa haondoki moja kwa moja. Na anakutengea wakati, anajua wakati huu ndio wa kwake ni mtese.
Lazima arudi.
Kama ni kila wiki, anajua ni kila wiki. Kila mwezi anajua kila mwezi. Ndio unakuta kuna familia kila mwaka lazima wazike. Kila nishashuhudia kuna familia kila mwaka, alafu tarehe mwezi ule ule wanazika na hawashtuki.
Hawashtuki.
Wanaona mwezi mwaka huu umekaribia ule mwezi. Hivi nani tena ataenda?
Ni nani ataondoka?
Nani ataondoka? Kwa hiyo mtu hashtuki.
Hey.
Ndugu yangu, shtuka.
Shtuka. Ni wakati wa kushtuka.
Shtuka, ni wakati wa kushtuka. Shtuka kabisa, umpe Yesu maisha yako, maana yeye alikuja kwa ajili yako.
Kabisa.
Aliteswa kwa ajili yako. Alikuja ili wewe uwe na uzima. Kwa hiyo ni wakati wa kushtuka.
Kabisa.
Usiangalie hiyo hali kaona ni hali ya kawaida. Kwa sababu unaposubiri kwamba ni nani, inawezekana ni wewe zamu yako.
Kabisa. Kabisa.
Inawezekana ni wewe zamu yako kufa. Kama ni familia yako, ukuta kila mwaka wanakufa. Kila mwaka wanakufa, wanazika. Wakizika huku, mtoto anazika, huyu anazika. Kwa hiyo hebu shtuka. Au unakuta akiugua mtoto, mimi nishaona familia. Anaanza baba, akitoka baba anaingia mama, akitoka mama anaingia mtoto.
Huu ni mwezi mmoja huo.
Ni mwezi mmoja huo. Akitoka mtoto anaingia mtoto mwingine.
Matukio haya.
Yule mtu alikuwa ni kaka mmoja, akaniambia, mbona mimi nimekuwa hivi?
Oh, Mfalme Yesu.
Nikamwambia mrudie Yesu. Mrudie Yesu.
Mrudie Yesu.
Alipoamua kumrudia Yesu, ile hali haikuonekana kwake tena.
Tena.
Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza hapo, ukiona mambo kama haya, ni wakati wako sasa wa kushtuka na kurudi kwa yule ambaye anayekupa uzima, anayesema alikuja kwa ajili ya uzima wako wewe.
Kabisa.
Sio wakati wa kukaa na kulia au na kuangalia tu unalia, sema jamani, mimi ni mimi tu, kwa nini mimi tu?
Rabo sheketash.
Kwa nini mimi nateseka? Kwa nini mimi nahangaika? Kwa nini mimi nihangaike kila siku? Kwa nini niwe mtu wa mateso? Kwa nini niendelee kuishi maisha haya? Hapana, sio wakati wa kulialia, ni wakati wa kugundua kama hawa walivyogundua kina Petro.
Yes.
Wakaona wale watu wenzetu wa kwanza walikufa.
Ndio.
Wakaona haya, huyu Yakobo naye ameuawa, huyu Petro amekamatwa naye amepigwa gerezani.
Yakobo Petro amekamatwa naye tena.
Sasa tusipoingia kwenye maombi tunamkosa tena ndugu yetu huyu.
Yes.
Wakaona hapa ni wakati wa kwenda kumuomba Mungu.
Tunamkosa tena. Wakashtuka.
Wakashtuka, wakamuomba, ingia kwa Mungu, wakaomba Mungu, na tunaona kwamba Petro alitoka kule gerezani, milango ilifunguliwa, akatoka gerezani salama, hakuuawa.
Alitoka salama.
Kwa hiyo ndugu yangu, mahali salama pekee ni kwa Mungu.
Kabisa.
Mahali salama pekee ni kwa Mungu. Huwezi ukaenda sehemu nyingine ambayo ni salama.
Hakuna.
Hakuna salama sehemu nyingine.
Hakuna salama sehemu nyingine.
Pastor Dino.
Yaani unajua ndugu msikilizaji, tunazo shuhuda nyingi sana za kusema na wewe.
Tunazo shuhuda nyingi mno. Nishakuwa na dada yangu wa kiroho, naweza nisema dada yangu wa kiroho kwa sababu sasa hivi ameokoka na ni mchungaji. Alikuwa kila miaka 4 ndoa inavunjika. Miaka 4 ndoa inavunjika. Ndio maisha yake aliishi. Lakini alipogundua kama hivi tunavyosema, tatizo likiwa linajirudia, ukaamua kutoka kwenye hilo tatizo, Mungu anakutengeneza na kuwa mtu mwingine. Kila ambacho ndio umepanga ndani yako. Huyu mtu ambaye namzungumza amekuwa mchungaji, Pastor Grace. Nafikiri ushaona nani historia yake, aliandika vitabu vya kusoma.
Nafahamu.
Kwa hiyo unapoamka, sisi tunasikuja kusema kwamba amka, hebu toka huko, chomoka. Hayo matukio usiyafanye kama vile ni kawaida. Inawezekana si wewe ambaye unatusikiza sasa hivi, yamkini una ndugu yako, una rafiki yako ambaye anateseka kwa muda mrefu, ameugua kwa muda mrefu. Inawezekana ni familia yao inateseka. Aidha ni ndoa, kila anaolewa anaachika, unaona. Aidha ni uchumi, leo unafungua genge, baada ya miezi mitatu linavunjika hilo genge. Jamani msime kuwaje? Genge linavunjika. Unakaa tena baada ya miezi mitatu unafungua tena kibanda chako, genge linaondoka tena. Baada ya miezi mitatu genge linaondoka tena. Chukua hatua. Biblia inasema kwamba wakamwomba Mungu, walivyoona ile hali sasa imekuwa si nzuri, Wakashtuka. Biblia inasema kwamba kanisa likamwomba Mungu. Kama jinsi ambavyo sisi tumekuja kusema na wewe msikilizaji, kuna kitu ambacho unapitia majira yale yale, nyakati zile, yani muda ni ule ule. Unashangaa inawezekana ni barabara, kuna barabara kila mwezi damu inamwagika. Mbona hapa kuna ajali sana? Mbona hapa kuna ajali sana? Kwa sababu imezoeleka vile. Leo utashangaa ndugu yako ameondoka kwa sababu inawezekana umepangiwa kila miezi mitatu mtu mmoja anaondoka. Lakini hili tatizo sio la kuzoeleka. Tunachotaka tuseme kwamba wewe kama una shida yoyote ile, umesikiza ushuhuda ambazo kutoka IRCT. Kanisa la IRCT watu wengi wamekuja wanafunguliwa. Kuna vitu ambavyo hujazoea. Kwa mfano dada anasema kwamba alikuwa amefungwa, alikuwa haoni siku zake Pastor Irene. Alikuwa haoni siku zake. Nafikiri umesikia mtumishi wa Mungu Eliza. Huyu binti amesema kwamba alikuwa siku zake haoni. Lakini alipokanyaga katika huduma ya IRCT alimuona Mungu kwa namna tofauti. Na Biblia anasema kwamba si kwamba alikuwa anakuombewa yeye. Alimchungaji kuwa anapita kwenda kumuombea mtu mwingine. Unajua nikamfananisha na kipindi mwanamke alikuwa kutoka damu ya 12 alikuwa anaenda kumponya mtoto wa Yairo. Akapitiwa. Aka Yesu akawa anapita. Nikamfananisha baba mtumishi wa Mungu Pastor Madaraka na jinsi ambavyo Yesu alikuwa anapita kwenda kumuombea mtu mwingine, lakini ule uponyaji ukachukuliwa na mtu mwingine ambaye ni mwanamke aliyekuwa kutoka damu miaka 12. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba huyo mwanamke akachukua ule uponyaji ambaye alikuwa anaenda kuponywa mtu mwingine. Ndivyo ilivyo Happy. Alikwenda kuponywa mtu mwingine kuombewa. Lakini kile kitambaa kikamgusa Happy. Hakuwekewa mikono. Kile kitambaa kikamgusa, anasema alisikia nguvu ya Mungu imemvaa. Ule uponyaji ulimuingia pale pale. Tunaposema na wewe kwa habari ya uponyaji, Mungu wa IRCT anaponya. Ni wewe kuchukua hatua kwamba kumbe Mungu wa IRCT anaponya, ni mimi ninyanyuke sasa. Kwa sababu kweli matukio ya majira haya nimeyaona. Nimeona sana maisha yangu nikiteseka. Nimeona ndugu zangu wakiteseka. Muda ule ule, majira yale yale, kwamba adui anatukamata kwa sababu hilo ni lango la uharibifu. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, Yesu yeye anasema alikuja. Ina maana kwamba ile lango la uharibifu limefunguliwa, liko wazi. Adui muda wote anakuchezea anapotaka. Kwa sababu gani? Lango liko wazi. Lakini Yesu akasema mimi nalikuja, kuna uzima ndani ya IRCT. Yuko Mungu anayeponya. Baba yetu mtumishi wa Mungu Pastor Madaraka yuko mahali pale. Ni yuko tayari, ni wewe muda wako kuchukua kwamba mimi sasa nimeamua na nimesikiliza kama jinsi ambavyo kanisa lilimwomba Mungu likashtuka, na mimi ninachukua hatua hii ya kurejea mahali hapo kanisani. Tumesema habari ya kanisani kwamba liko wapi? Ni pale Sunset Nyakato. Ni Sunset, barabara ya kwenda Father James. Katikati tu hapo unaliona kanisa ni jeupe. Tuko mahali hapa na mtumishi wa Mungu Pastor Madaraka, hakika utafunguliwa. Karibu Eliza, waambie wasikilizaji.
Asante. Ndugu wasikilizaji, tunachopaswa kukijua ni kwamba adui anapopata lile lango la muda na kuingiza vitu alivyovikusudia, haangalii familia.
Yes. Angalia.
Yaani haangalii huyu mtu kwamba ana elimu gani, ana pesa kiasi gani, hapana.
Yes.
Ila inachoangalia yeye, je, ni hawa watu watalichukuliaje hili swala? Watalichukulia kawaida ama watalichukuliaje? Na kama utaendelea kulichukulia hilo tatizo ambalo linatokea mara kwa mara kwa kujirudia rudia, basi adui ataendelea kufanya nini? Kukandamiza.
Ataendelea kuwakandamiza na kuwatesa.
Lakini kama utashtuka, utasema ni nini?
Hii ni sio kitu kizuri.
Mm.
Huu ni mpango wa adui.
Mm.
Ukishtuka basi utafanya nini?
Mm.
Utaenda mbele za Mungu, utaomba na utapata nini?
Utachukua hatua. Mm.
Uzima.
Mm.
Kwa sababu neno la Mungu linasema Yesu alipokuja, alikuja ili sisi tuwe na nini?
Mm.
Tuwe na uzima, tuwe na afya tele.
Uzima. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapoona haya mambo ambayo yanajirudia rudia, ambayo ni mpango wa Ibilisi kutesa familia za watu, tujaribu kwenda mbele za Mungu kwa maombi, tumwambie Mungu, hapana, hivi vitu vimefanya nini?
Mm. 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 Yatosha.
Vimetutosha.
Kuna wakati utakuchore mstari useme sasa yatosha. Yesu alivyosema alikuja tuwe na uzima. Unajua uzima katika roho, uzima katika mwili, uzima katika ndoa, katika biashara, katika uchumi. Yaani alikuja tuwe na uzima. Uzima ambao sio kiafya tu ambao tunazungumzia, inawezekana ni majira ambayo yanakutesa. Yaani uponyaji ni wa kila aina. Anasema tu nilikuja ili muwe na uzima kwenye kila eneo. Anataka tuwe na uzima. Kwa hiyo tukiwa na uzima kila kitu kinakuwa sawa. Karibu Pastor Irene.
Asante.
Mm.
Tukiangalia Biblia hapa katika kitabu cha Yohana 10:12, 11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Mm. Mm. Yes.
Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mm. Mm. Yes.
Tunaona kwamba Yesu ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya nani?
Ni mchungaji mwema. Mm. Ya kondoo.
Ya kondoo. Kwa hiyo Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe unayeteseka, kwa ajili yake wewe ambaye umekandamizwa na shetani aliyekunyima furaha kwa muda mrefu, amekukandamiza kwa muda mrefu, unayehangaika kwa mambo yanayojirudia rudia kila wakati.
Hey. Yes. Yes. Mm. Yes. Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Unajua mambo yanayojirudia rudia yanatesa sana.
Yanatesa.
Yaani mwezi huu umeumwa, alafu shetani ni mjinga.
Eh? Mm. Mm.
Unapata hela, unakuta mtu anapata hela kama alivyosema nani mtumishi Eliza hapo kwamba yani unakuta unapata hela, alafu shetani haangalii wewe ni tajiri, haangalii wewe una pesa, haangalii kama una elimu.
Mm. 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 Una elimu gani?
Shetani anatesa. Unakuta mtu ana elimu, amesoma, tena unakuta amesomea udaktari, sio kama amesomea vitu vingine, kasomea udaktari, lakini anamtesa.
Mm. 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 Mm.
Unakuta yule mtu anateseka na magonjwa.
Anateseka. Mm.
Yaani huyu ni daktari lakini anateswa na nini?
Mm. Mm.
Na magonjwa.
Na magonjwa.
Mimi kuna wakati nilikuwa nawaza sana.
Mm.
Wakati nimeenda Muhimbili, nikawa naangalia wakati unaanza kutibu huwa anaanza kutibu staff, yale member pale Muhimbili kwanza.
Mm. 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 Kwanza.
Nikawa najiuliza, nasema yaani kwa kweli huyu Mungu, yaani hata madaktari walioko pale, madaktari wale madaktari bingwa, lakini wao wanaugua na wanaenda pale kutibiwa hapo hapo.
Mm. Bingwa.
Shetani haangalii kwamba hapa pana madaktari bingwa, haangalii hapa pana nini.
Mm. Mm.
Kazi yake ni akiamua kukutesa, anakutesa kila mwezi, lazima utatoa gharama.
Ni kuharibu. Yes. Mm.
Haangalii wewe ni una cheo, haangalii wewe una pesa, haangalii wewe ni maskini.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama ni maskini anakukandamiza, utajua utapata pia hela, utakufa kama una hela ya kwenda kutibiwa.
Mm. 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 Kwa angalia cheo.
Kwa sababu kazi yake ni kuchinja.
Mm. Kuharibu.
Alapo wewe kama huna hiyo hela ya kwenda kutibiwa, anakuacha, unafanya nini?
Mm. Mm.
Utakufa.
Unakufa. Mm.
Ukiwa na hiyo hela, unajua hakuna kitu kinachochukua nani gharama kubwa kama magonjwa.
Mm. Sana.
Magonjwa anachukua pesa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo anahakikisha kwamba zile hela ambazo unazitafuta kwa bidii, umejitoa, unazimaliza zote.
Mm. Zote.
Yamkini ni mwezi mzima umehangaika, umetafuta, umetafuta, akishaona umepata ile pesa, ndio wakati sasa anakuletea magonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Anakuletea mtoto anaumwa, wewe mwenyewe unaumwa, unaumwa.
Mm. Mm.
Ile akishaisha magonjwa yamekoma.
Mm. Mm. Amekoma.
Kwa hiyo jamani, Yesu yeye anasema yeye ni mchungaji mwema.
Mm. Mwema. Mm.
Anasema aliutoa uhai wake, ameutoa uhai wako kwa ajili yako wewe unayenisikiliza hapa, ambaye unateseka, ambaye uchumi wako kila wakati ukipanda juu baada unashuka.
Mm. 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 Unashuka.
Yaani ukifika stage fulani shetani amekuwekea na mipaka.
Mm. Mm.
Ukishafika stage fulani unashuka.
Mm. Mm. Mm.
Ukipanda juu ukafika stage fulani unashuka.
Mm.
Hujawahi kuvuka mahali.
Kwa hiyo hapo atakiwa kufanya tathmini eti?
Anafanya tathmini, anaangalia kwamba jamani, hivi mbona kila ninapofanya biashara inapofika mahali hapa au inapofika mwezi inashuka, kuna nini?
Nafanya tathmini. Mm. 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 Inashuka. Kuna nini? Kuna nini? Lazima ujue kuna nini.
Usiangalie, usikae tuseme labda ni hali ya kawaida. Unajua kuna watu wengine wanaona haya ni mambo ya nini ya kawaida.
Mm.
Ama unajua duniani tumeumbiwa matatizo, ndivyo wanavyosema.
Kawaida. Mm. Mm.
Hapana, Mungu hajatuumbia matatizo.
Mm.
Biblia anasema kwamba yeye anatuwazia yaliyo mema.
Kabisa.
Anatuwazia mema, kutupa mema siku zetu za wapi?
Yes. Mwisho.
Za mwisho.
Mm.
Anatuwazia mema, yani hatuwazii mawazo mabaya.
Mm. Mm.
Anayetuwazia mawazo mabaya ni shetani, kwa sababu amekuja kuharibu.
Ni shetani.
Lakini Yesu yeye anatuwazia yaliyo mema.
Yes. Mm.
Tena kwa nani sehemu nyingi anasema ametuchora katika vitanga vyake vya mikono.
Mm. Mm. Yes, Isaya.
Anasema hivi, je, Mama anaweza kusahau mtoto wake anayemnyonyesha.
Mm.
Anasema yeye anaweza kufanya nini? Kusahau.
Asahau.
Lakini Mungu anasema yeye hawezi, mimi Mungu siwezi kuwasahau, maana nimewachora katika vitanga vya mikono.
Mimi. Kabisa. Katika vitanga vya mikono yangu.
Kwa hiyo Mungu hajakusahau, ni wewe kuchukua hatua. Unajua kuna mwingine anasema labda Mungu amemsahau ndio maana anapitia kwenye hali hizo ngumu.
Yes. Na Mungu anasema niite.
Hajakusahau, ni wewe tu.
Kumbe tumwite.
Unajua yeye Mungu hawezi akakusogelea yeye. Anasubiri saa ngapi utamwambia Mungu unataka muita?
Yes.
Maana tuseme muite.
Yeah.
Anasubiri saa ngapi utamuita, ambie Mungu nina shida hii, nisaidie. Ndio maana anatuma watu kama sisi leo hii kuja katika redio hii.
Yes.
Anajua kuna watu huko nje wanateseka, wanahitaji msaada.
Horabasheketesh. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ndugu, kama umesikia sauti hii, hebu jitathmini, uangalie hivi kweli mimi nateseka, uangalie kuna hii changamoto napitia. Ukitaka kutoka kwenye changamoto, lazima umwamini huyu Yesu ambaye ametoa uhai wako kwa ajili yako.
Lazima umwamini Yesu.
Njoo pale kanisani kama alivyosema mtumishi wa Mungu.
Yes.
Yuko mtumishi wa Mungu pale Pastor Madaraka, wako watumishi wa Mungu pale wengi, utahudumiwa.
Ndio.
Tumehudumia watu wengi sana.
Utahudumiwa kabisa kabisa.
Kuna shuhuda nyingi nyingi sana.
Ni nyingi mno.
Kuna watu wametendewa wengi sana mahali pale. Wakifika tu pale, wengine wanafika siku ya kwanza tu, mtu anafunguliwa, anatendewa miujiza, anakuwa mzima.
Tena wengine Jumatano, siku ya Ijumaa, wengine ibada Jumapili.
Pale tuna ibada, unafundishwa
Tuna ibada ya neno Jumatano.
ibada ya neno. Siku ya Ijumaa ni siku ya kuchukua uponyaji wako.
Yes.
Unakuja wewe ni kufika na kuchukua.
Kila Ijumaa ni maombezi.
Unafika tu na kuchukua nini? Uponyaji wako.
Uponyaji wako.
Kwa hiyo unayenisikiliza hapa ndugu, unayenisikiliza mahali hapa, usijiulize ulize. Usianze kujiuliza uliza. Wewe mkata shauri tu, useme sasa nakwenda.
Yes.
Kama yule mama aliposikia habari za Yesu hakumuuliza jirani yake niende.
Yeah. Akumuuliza.
Usianze ukiuliza uliza hutakuja.
Kabisa.
Usimuulize mtu kwamba niende, hapana.
Niende.
Amua moyoni mwenyewe, nataka niende nimuone huyu Yesu ambaye alikufa kwa ajili yangu, ambaye alitoa uhai wake.
Nimuone.
Yaani unajua ni upendo wa ajabu sana.
Sana. Upendo wa agape.
Alitoa uhai wake ili mimi, anasema kwamba alitoa uhai ili mimi niwe mzima. Anasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi ni wazima.
Sisi tuko salama. Yes.
Alipigwa ili wewe unayeteseka leo uwe mzima.
Yes.
Alichubuliwa ili unayeteseka leo uwe mzima. Kwa hiyo kwa kupigwa kwa Yesu sisi ni wazima. Kwa hiyo ukiona, ukiamini hilo unakuwa mzima.
Nakuwa mzima. Mimi nisema kwamba hivi, chomoka huko ulipo. Yaani ukichomoka, ukachukua uamuzi kama huyu mwanamke alivyochukua uamuzi. Inawezekana ulikuwa hujajua jinsi ya kutoka kwenye hilo tatizo. Inawezekana ulikuwa hujajua jinsi ya kutoka, kuchomoka kwenye majira yanayokusumbua, kwenye ule muda, kwenye hilo lango la uharibifu. Mimi naliita lango la uharibifu.
Ni kweli.
Kwa sababu watu wanateseka, lango la uharibifu. Sasa ili ulifunga ile lango, bila sema kwamba na malango ni wazi. Alikuwa anasema malango ya mafanikio, malango ya baraka, malango ya afya, lakini si malango ya uharibifu. Hilo ni pando.
Ile lango la uharibifu
Kwa sababu inaweza nikasema kwamba hilo ni pando. Biblia inasema kila pando sio lipanda baba yangu wa mbinguni utafanyaje? Litang'olewa.
tang'olewa.
Litang'olewa kwa kuchukua hatua. Usipochukua hatua unabaki na hilo pando la uharibifu.
Vile vile unabaki.
Shetani anabaki kukutesa.
Ndio.
Shetani anabaki kukunyanyasa. Shetani anabaki kukuonea, kwa sababu ndio kazi yake aliyomleta hapa duniani. Lakini unaposikia sauti tunazungumza hapa, tumekuja kusema na wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kuvuruga yale majira ya adui. Unaona?
Ndio.
Majira ya adui ukiyavuruga mambo yako yanakuwa vizuri. Majira ya adui ambaye ameyaweka katika familia yenu, inawezekana sio kwako, ni katika familia. Inawezekana ni katika jirani yako, rafiki yako anateseka, lakini mmeona kama jambo la kuzoeleka. Biblia inasema kwamba walipoona hiyo wakanyanyuka wakasema hapana, kanisa likamwomba Mungu. Na sisi tunasema na wewe ambaye unayesikia sauti mahali hapo, ni kwa ajili yako ambaye unasikiliza. Uponyaji wako uko kwa kuchukua hatua. Unapochukua hatua lazima mambo yabadilike. Lazima hizo nyakati, hiyo milango lazima ifungwe kwa sababu tu umeamua kuchukua hatua kwamba sasa mimi nimeshasikia sana hawa wanawake wanazungumza watumishi wa Mungu redioni. Inawezekana si mara yako ya kwanza wanatusikilizaga sana, lakini chukua hatua kwamba nimepata kuwasikiliza wanawake wakizungumza mle redioni. Tunazungumza kwa sababu tumemuona Mungu amesema yeye ndio mchungaji mwema. Tumemwona Mungu akitusaidia. Tumemwona Mungu akiponya watu. Tumesema tukianza kuzungumza habari ya ushuhuda, tunaweza kumaliza kipindi kwa ajili ya ushuhuda. Tumemwona Mungu kwa ajili akifungua watu mbalimbali, wakitoka sehemu mbalimbali wanakuja mahali hapa kwa ajili ya kufunguliwa. Binti mmoja alikuja akasema tu kwamba mimi nasikia watu wanaimba, lakini kavutiwa na ile kuimba kwao na nilikuwa na tatizo. Alipofika mahali pale aliombewa na hakika alifunguliwa. Wewe ambaye unayesikia sauti, usichoke, usitulie, chukua nafasi, chomoka kwa hiyo majira ili upate kufanikiwa. Karibu Eliza.
Asante. Unajua Pastor Edina, watu wengi wanachukulia matatizo Yanayotokea katika familia, yani wanachukulia ni vitu vya kawaida sana.
Tunapoenda kumalizia muda wetu. Yes. Kawaida.
Yani hawaangalii lile tatizo wakasema hapa ni nini, wakashtuka. Hapana. Yani kama ulivyosema, wanaweza wakaona kifo kimetokea kwenye ile familia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kifo kimetokea tena mwezi ule ule, lakini watakaa hapo, kitakachoendelea ni majadiliano tu ama manunguniko.
Majadiliano.
Atasema he, Mungu nimemkosea nini?
Na tunajua kunung'unika.
Binadamu wengi wanasema nimemkosea nini huyu Mungu? Yani anayobaki pale ni manunguniko. Lakini inabidi ifikie hatua kwamba unapoona vitu vya namna hivyo, vitu ambavyo vinajirudia rudia, hebu shtuka kwamba hivi hichi ni kitu gani? Basi unaposhtuka ni lazima ufanye nini? Uende mbele za Mungu, uombe kile kitu kisifanye nini, kisijirudie.
Uende mbele za Mungu.
Sio kwamba umeona tatizo alafu wewe unachukulia kawaida kawaida, unasema he, ni nini? Mungu amefanya nini? Ameniona mimi tu. Mungu hawezi kufanya nini? Mungu hawezi kuachilia hiyo shida inayojitokeza kwa wewe kunung'unika.
Kabisa.
Mungu ataacha Mungu anaweza akakusaidia kwa sababu umefanya nini?
Kurabashakatash.
Umeenda mbele zake na kumwambia Mungu, hii hali nimechoka. Mungu ndo anaweza akakusaidia.
Biblia inasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sijui una mzigo gani? Lakini kila mtu ana mzigo wake. Yamkini mtumishi wa Mungu amesema kwamba uombe. Biblia inasema kwamba kanisa likamwomba Mungu, hakuwa mtu mmoja. Yamkini wewe huwezi kuomba, ndio maana tumekuja hapa kusema na wewe. IRCT huduma hii ni watu ambao wanafunguliwa ni wengi. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Una mzigo gani? Kuna mtu una mzigo umekulemea. Sasa uwezi, Pastor Irene, kuna wakati mimi naweza nikashindwa kuomba peke yangu. Nikataka msaada kwako. Kwa sababu gani?
Lazima utafute msaada.
Lazima utafute msaada. Inawezekana huu mzigo ulionao ni mzito. Huwezi kukabili peke yako. Labda leo umesikia kwamba tunazungumza habari ya IRCT kwamba Mungu anaponya. Kwa hiyo chukua hatua.
Anatakiwa chukua hatua kubwa.
Uchukue hatua. Kwa sababu sasa mimi mzigo huu siwezi. Huu mzigo kwangu ni mzito, siwezi kukabili. Na umezungumzia habari kwamba IRCT kwamba yuko Mungu anayeponya. Mimi nikwambia chukua hatua, usitulie kabisa. Kwa sababu jinsi ambavyo unavyonyamaza, shetani anaona kwamba umezoea ile kitu na unakipenda, unakifurahia. Kumbe kina mateso baada yake. Karibu Pastor Irene.
Asante. Nitaka kuzungumza hivi Pastor Edina. Tunaona kwamba watu wanakaa, mtu anakaa analia tu. Haoni kwamba kulia, anaona kwamba kulia ndio msaada. Asilie. Tunaona kwamba Daudi alipotoka vitani, wakati wameenda vitani na wale watu wake, waliporudi vitani walikuta familia zao zote, wake zao wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa mateka, vitu vyao vimeharibiwa.
Yes.
Daudi alichofanya na wale watu wake, walikaa chini wakaanza kulia.
Wakalia kwanza.
Wakalia mpaka nguvu zikawaishia. Lakini Daudi akaangalia akasema, hivi mbona kulia hakunisaidii?
Mbona nimelia sana, machozi mpaka yanaisha.
Mbona nimelia sana? Akasema hapana, ngoja niende mbele za Mungu. Akaenda akamuuliza Mungu, nikienda kule nikiwaendea nitawapata?
Yes.
Mungu akamwambia nenda. Kwa hiyo Mungu alisubiri tu aende.
Nenda.
Alikuwa anamwangalia, hivi Daudi anajielewa kweli?
Yes. Na alimuuliza Mungu, niende?
Kwani wakati analia Mungu aliangalia.
Aliangalia.
Akaona huyu mtu anajielewa. Badala aje kwangu. Unajua kuna watu wanalia, wanakaa nyumbani wanalia, ni machozi. Machozi unayolia hayawezi kukusaidia hata kidogo.
Hata kidogo.
Ni kuchukua hatua kwenda kwa Mungu na kumueleza Mungu unachotaka.
Ni kuchukua hatua.
Ndio maana Mungu akamuuliza yule kipofu, unataka nini?
Unataka nini?
Unataka nini?
Na alikuwa anajua shida yake.
Na leo anakuuliza unataka nini?
Unataka nini?
Sio kwamba ukae ulie. Ukilia Mungu hawezi akusikia. Yale machozi Mungu haangalii machozi yako.
Kwa kweli.
Anaangalia unapokwenda mbele zako, unapohitaji msaada kwake. Kwa hiyo ni wewe kuchukua hatua na kuhitaji msaada kwa huyu Mungu. Usilie, usibaki kulia na kunungunika kama alivyosema Pastor nani, alivyosema mtumishi Eliza, kwamba wengine wanabaki kunungunika, yani Mungu ameniona mimi tu. Ukinungunika Mungu haangalii tena. Mungu anachukizwa na machukizo na malalamiko. Malalamiko anaona ni mabaya sana, anaona kama dharau kwake. Kwa hiyo wewe cha muhimu kwenda mbele za Mungu ni kwenda kumwendea Mungu na kumwambia Mungu, hii hali imenishinda. Mungu, hii hali siwezi, peke yangu siwezi, nahitaji msaada. Nenda kahitaji msaada kwa Mungu. Uje kwa Mungu uhitaji msaada, ndipo Mungu atakusaidia.
Bila kwenda kanisani hakuna chochote. Bila kuchukua hatua hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea kwa sababu umenyamaza.
Bila kwa haiwezekani.
Unajua amezungumza kitu kizuri sana. Daudi alilia kweli. Na Daudi alikuwa ni mfalme. Na alikuwa ni mtu mkubwa. Akalia machozi. Kumbe kuna vitu ambavyo tunavyo Mungu anatuangalia tu.
Tuangalie ukilia wala hana cha kufanya.
Yaani ajishughulishi na wewe Kwa sababu ahadi Mungu ametupa nyingi.
Ametuambia tumuite.
Anatakiwa tumdai, Tumwite. Amesema niite nami nitaitika.
Aha.
Kumbe tukimwita Mungu ni kama vile unapopiga simu lazima mtu aseme halo halo halo. Akiona kimya ina maana kwamba utakata simu yako. Lakini yeye ukimpigia simu, unaposema tu amesema niite, unapomwita Mungu anaingia kazini. Anaingilia kati. Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Sawa. Nafikiri umesikiza jinsi ambavyo tumesema na wewe ndugu msikilizaji. Yaani wewe kuchukua hatua sasa, jinsi ambavyo tumezungumza mambo mengi, ushuhuda mwingi. Sasa naomba tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Yamkini kuna familia ambayo inasikiliza wakati huu na majira kama haya. Yamkini wamesumbuliwa sana na majira na nyakati. Muda ule ule misiba inatokea. Muda ule ule magonjwa yanatokea. Muda ule ule ndoa zinavunjika. Muda ule ule mimba zinatoka. Nami nasimama na kusema chochote ambacho adui amepanda ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa, natangaza amani. Palipo ambapo hakuna amani, natangaza amani. Ambapo hakuna furaha, natangaza furaha, kwa kuwa Bwana amesema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Katika jina la Yesu Kristo natangaza uponyaji katika ile familia ambayo imelia sana, kwa damu ya Yesu Kristo nasema chomoka huko kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimewakandamiza, chochote ambacho kimewatesa, kwa kuwa Mungu alisema na alikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Nami natangaza uzima kiungu kwa vae kama vazi. Natangaza ushindi wa Roho Mtakatifu. Natangaza amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru ambapo pamefungwa. Amesema na alikuja ile mwana uzima kisha na muwe nao tele. Amesema mkiwekwa huru mtakuwa huru kweli kweli. Natangaza uhuru wa Kristo kwa vae kama vazi katika jina la Yesu Kristo. Ewe msikilizaji ambaye unasikia wakati huu, pokea uponyaji sasa wa kiungu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uzima uwe wako sasa. Baba Mungu, asante kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa kila mmoja mmoja Bwana ambaye ametusikiliza. Achilie uponyaji juu yake, kwa kuwa kila mmoja mmoja unajua ni kifungo gani alichonacho. Maana umesema njooni kwangu nyote msumbukao na wale kulemewa na mizigo, na utawapumzisha. Asante kwa kuwa wewe ndio utupumzishaye, kwa kuwa umesema wewe ni mchungaji mwema. Baba, pokea shukrani, pokea utukufu na nguvu. Asante kwa kuwa Bwana umeanza na sisi kipindi hiki. Baba, tunaairisha ni Jumamosi nyingine tena yenye furaha. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya Pastor Irene, asante kwa ajili ya mtumishi Eliza, asante kwa ajili ya walioko wote ndani ya studio na wewe ambao unatusikiliza kwa wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa na utukufu na wewe katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Bye bye.
Mungu awabariki. Msikose kesho kwenye ibada.
Na msikilizaji wa 90 na.